Neema, hapo awali nilikukubalia na nikaridhia kuwa na wewe katika mahusiano, lakini hiyo yote mimi nilifanya kwa sababu ya kuokoa uhai wako na kumtoa mama yako katika hali ya simanzi. Kiuhalisia mimi bado sijahitaji kuwa na wewe, yaani kiujumla bado sijapata muda wa kuwa na mpenzi. Hivyo samahani kama nitakuwa nakukwaza, lakini hiki kitu ambacho nakiongea ndo kinatoka moyoni. Neema, mimi nilikubali kusudi kuokoa uhai wako. Nilikubali kwa sababu nilitaka kumtoa mama yako katika hali ya majonzi. Nilipendezwa zaidi kama wewe ungekuwa ni rafiki yangu tu wa kawaida, lakini kwa kuwa imeshatokea hivyo, hakuna namna.
Hivi nikuulize swali. Unajua nini maana ya hisia wewe? Unatambua nini maana ya hisia? Tatizo langu mimi kukupenda wewe, si ndio? Unafurahi ili kuniona mimi nikiwa nalia hivi, nalia mbele yako, una enjoy sana. Unafurahi, si ndio? Unaona raha.
Hata sifurahii mimi nikiwa naona machozi unayatoa, lakini inanilazimu kuridhika kuyaona machozi yako yakiwa yanatoka kwa sababu ya kusimamia ukweli na haki ya moyo wako.
Manota, angalia basi na upande mwingine, japo kidogo tu. Manota, kumbuka mimi nakupenda. Sasa nataka nikubebe mgongoni nitangaze dunia nzima kuwa nakupenda. Okay, fine.
Neema, kama ukijaribu kunielewa hata kwa kidogo hiki ambacho nakiongea, unaweza usiumize moyo wako sana. Tafadhali, siwezi kufanya maamuzi kama hayo kwa sababu sijawahi kufikiria katika akili yangu. Basi naomba unipe muda ili kusudi niweze kufikiria katika hili. Bado mimi sijaridhia. Nipe uhuru wa moyo, nipe uhuru wa akili yangu kufikiria ili kusudi kama nakupenda, nakupenda mimi mwenyewe kutoka moyoni mwangu.
Manota, nakupenda na nitaendelea kukupenda.
Habari yako binti?
Shikamoo. Karibu.
Asante, nimemkuta Mr. Manota.
Eh,
Naomba uniitie basi.
Sawa. Karibu kiti keti.
Oh, asante.
Kama salama kwema.
Marahaba, habari za hapa baba? Kwema, mnaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu lakini kidogo na mafua.
Oh, pole.
Eh. Ah, mama karibu.
Asante, nimekaribia.
Eh. Nilikuwa nimepumzika huko, umekuja muda mrefu.
Hapana, ndio nimeweza kufika. Nimemkuta binti hapa anafanya fanya usafi.
Sawa.
Nikaomba akuite.
Eh.
Na mimi nilikuwa na safari yangu. Nikakumbuka jambo moja hapa, nikaona nipite nikuone ili nipate ufafanuzi kidogo.
Sawa.
Ni kuhusu Neema.
Neema tena?
Ndiyo, Neema. Sasa sijaelewa imekuwaje tena wewe na Neema. Nadhani hili jambo tulilimaliza na ukalizia kuwa pamoja na Neema na tulifikia hatua ya kuzungumzia ndoa. Sasa sijui imekuwaje, maana nimepata taharuki kidogo, kwa maana namuona hayuko sawa, nalalamika kuhusu Manota Manota. Nikaona nipite nikuulize kulikoni, unaweza kunipa ufafanuzi kidogo?
Ah. Mama, nadhani uliwahi kunifuata siku moja nikiwa godown
Ndiyo.
na kuniomba niende nikamsaidia mwanangu. Ni mimi nilifanya hivyo kwa sababu nisingependa kuona mtoto anapotea kwa sababu yake. Hususan mama umekuja kuniomba. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nilimkubalia Neema kwa sababu hiyo, lakini sio kwa dhamira yangu kwamba niliridhia kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo mama, nimemwambia tu anipe muda nilifikirie hivyo. Sijakataa moja kwa moja, ila nimemwambia anipe muda nifikirie, kwa sababu sikuwahi kufikiria kabisa kuwa kwamba kuna wakati nitakuja kuwa na mpenzi.
Kwa hiyo unamaanisha kumbe hata siku ile mimi ulinipaka mafuta kwa mgongo wa chupa?
Mama, utanisamehe katika hilo. Ilinibidi nifanye hivyo kwa sababu ya kuokoa uhai na maisha ya mwanangu. Angalau tu na wewe mwenyewe kukuweka katika furaha.
Kiasi fulani Manota hata mimi pia umeniumiza. Kwa hiyo mimi ulinipa danganya toto ili kuniridhisha tu ili moyo wako uwe na amani.
Mama, mimi nadhani kila mtu huwaga anafanya maamuzi kutokana na moyo wake ukiwa umeridhia. Lakini kama hujaridhia, hauwezi kufanya maamuzi yaliyoko sahihi. Kwa hiyo utanisamehe katika hilo, lakini Neema nimemwambia anipe muda nifikirie hiki kitu.
Manota, sidhani kama nitakuwa na endelea kupoteza muda hapa. Naomba nikuache.
Mama, mimi nikukaribishe tu, karibu tena. Eh.
Hivi Elizabeth mke wangu, shida nini?
Kwani kuna tatizo gani mume wangu? Maana tumepima hospitali tumeambiwa kwamba sisi sote ni wazima. Hatuumwi, hatuna tatizo. Shida nini sasa?
Wewe mwenyewe kwa masikio yako umesikia daktari alivyosema. Mimi sina shida katika swala la uzazi, hata wewe pia. Lakini kwa nini uzai? Miaka 3 kwa nini uzai?
Mume wangu, sio makosa yangu mimi, labda ni mipango ya Mungu.
Usiniletee habari za mipango ya Mungu. Ungejua kuna Mungu usingeniambia kwenda kupima huko. Nini maana kwenda kupima sasa? Nini maana kwenda kupima? Nimeanza kuwa na mashaka na wewe. Kama hautumii sindano, utakuwa unameza dawa. Hutaki kunizalia kwa makusudi.
Hapana mume wangu. Sijawahi toka nimezaliwa hata kutumia hivyo vidonge wala sindano. Naanzaje sasa mume wangu, nimeolewa nishindwa kuzaa mume wangu? Hapana, sijawahi kutumia.
Sikiliza.
Nitazaa tu ni Mungu akipenda.
Sikia nikwambie. Nataka mtoto. Utajua utamtoa wapi? Kama utakwenda makaburini au utakwenda kuomba radhi sehemu ulipokosea, au kama una wana za ukoo wako, kaombe radhi kwenye ukoo wako unizalie mtoto.
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Hapa chini.
Ee Mungu, sasa Sasa mimi shida ni nini? Kama sina tatizo lolote, shida ni nini Mungu?
Neema.
Abe, vipi?
Karibu kinywaji.
Asante. Za hapa.
Oh, za hapa Neema ni nzuri, za huku tokako.
Nzuri vipi? Manota amekubali ombi langu?
Neema, mimi sijakuita hapa kwa ajili ya Manota. Mimi nimekuita hapa kwa sababu na shida yangu binafsi tu.
Shida gani?
Unajua Neema, ni muda mrefu sana tumefahamiana mimi na wewe. Umekuwa ukinituma kwa Manota. Nimekuwa nikienda. Tumekuwa tukizungumza vitu vingi. Kwa huu karibu umefanya mimi nikuzoee. Unajua Neema, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kuna kitu ambacho mimi kikweli nimeshindwa kuvumilia. Nataka leo nikwambie, ndio maana nimekuita hapa. Neema, mimi nakupenda.
Sikiza nikwambie Kala. Mimi hisia zako hazipo kwangu. Sawa? Nampenda Manota. Manota ndo mwanaume ambaye yupo kwenye moyo wangu, lakini sio wewe.
Neema, Manota hakutaki. Eh? Wewe mwenyewe shahidi, Manota anakudhalilisha. Inaonekana kama wewe kwa Manota unajipendekeza. Eh? Tunatumia kila njia, lakini Manota haelewi.
Hata kama Kala, moyo wangu upo kwake. Hisia zangu zote zipo kwake, lakini sio kwako wewe.
Lakini sasa Manota hakupendi, hiyo nafasi nipatie mimi hapa. Mimi nakupenda, Neema, mimi nakupenda. Tafadhali usifanye hivyo.
Sina hisia juu yako. Hisia zangu zipo kwa Manota tu. Naamini ipo siku atakubali. Sio wewe.
Lakini Neema.
Kwa heri.
Neema, Neema, Neema. Mama yupo?
Hayupo, katoka.
Ah, basi mimi siingii ndani, tuongee tu hapa.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa na shida ndogo tu.
Nakusikiliza.
Unakumbuka kitendo ulichonifanyia kule kwako?
Kwa Neema, umeniita hapa kwa ajili ya kuniuliza mambo ya nyuma kweli?
Ungenijibu kwanza.
Ya, nakumbuka.
Hasara yake na faida yako naijua?
Neema, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Faida yake sasa hivi mimi ni mjamzito.
Neema, una mimba? Ah! Neema, nilikuwa nahitaji mtoto kwa muda mrefu sana Neema. Ah! Neema, asante. Sasa Neema, sikilize. Hii mimba nitalea. Hii mimba nitalea. Tafadhali usifanye jambo lolote lile kuhusu ujauzito. Umenielewa Neema? Neema.
Eh, baba wewe. Hebu nyamaza kwanza. Sikiza nikwambie. Umeyabananga. Umeyakoroga. Utayanywa. Sawa? Ndio hivyo.
Bila shaka naongea na Neema. Okay. Baada ya muda mwingi kupita, nimekaa nikafikiria kuhusu lile ombi lako. Nikaona wewe ni mwanamke ambaye unanifaa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nimekupokea. Namaanisha kuwa ombi lako limepokelewa. Baada ya muda fulani hivi naomba basi tuonane.
Basi sawa.
Na uko bize kumenya viazi.
Mimi naandaa chakula binti yangu. Haya, ulikuwa umepumzika kidogo?
Pumzika tu mama. Fanyeje? Sina hata pa kwenda mwanangu.
Niambie kipenzi changu.
Lakini mama, mimi nilikuwa nahitaji ushauri. Si unajua tena wewe, yani mimi bila wewe siwezi chochote.
Najua hilo mwanangu. Hebu niambie.
Mama, kuhusu hii mimba. Sijui hata nafanyaje.
Ulikuwa unataka tufanyeje?
Mama, mimi nilikuwa nahitaji labda niitoe tu.
Hapo inabidi mimba tuitoe. Si unanielewa? Mimba si ni ya Midevu. Lakini huko pia Manota si anakuhitaji. Tusipoitoa hiyo mimba utafeli mwanangu, utamkosa Manota. Au unaonaje? Umeniomba ushauri, mimi mama yako nimekutangulia kuliona jua. Ninaelewa kila kitu. Hiyo mimba tunaitoa. Baadaye muda fulani jioni hivi tutaenda kwa bibi yako. Kila kitu kitakuwa sawa. Wala hata usiogope.
Kweli mama?
Kabisa. Si unajua tena? Yaani ukifeli wewe, ujue pia mimi nimefeli. Si ndivyo binti yangu?
Ni kweli kabisa.
Kabisa. Hilo limeisha.
Haya bwana, endelea kumenya.
Haya sawa.
Mama, sijui hata nikwambieje. Nina furaha mwanao.
Nakuona.
Nilikuwa ndani, nilikuwa nimepumzika. Mara simu. Kuangalia Manota.
Manota tena?
Ya. Nikapokea. Salamu baada ya hapa, si unajua tena. Amenikubalia ombi langu.
Wacha we. Umenoga ehe.
Ndio hivyo tu mama wangu, yani sasa hivi moyo wangu kidogo na amani.
Nakuona.
Lakini yote 9 10. Yule
nani? Huyu Midevu?
Huyo huyo.
Ah, achana naye huyo.
Sasa mama, taachana naye kivipi wakati na ujauzito wake?
Kuhusu ujauzito? Ujauzito?
Eh.
Ha? Mbona kitu kidogo hicho? Tutajua cha kufanya.
Basi sawa.
Ndio.
Nikapumzike kidogo.
Ah, sawa mwanangu. Kama mama yake vile.
Mama, umeniita?
Ndio Manota, nimekuita. Nimekuita kwa swala hili la Neema na wewe. Nilikuwa nakushauri na naomba pia muweze kufanya utaratibu muone na Neema, kwa sababu wewe ni kijana tayari sasa hivi, Neema naye ni binti amekuwa, kaanzisha na nyewe familia yenu.
Mama, mbona imekuwa ni haraka sana?
Sidhani kama ni haraka. Huoni hilo baba, umekuwa umri unasogea, huo unahitaji kuwa na mke, na Neema ni mwanamke sahihi kwako.
Sawa mama, mimi siwezi kubishana na wewe, na hili swala limekuja ghafla. Naomba unipe muda nilifikirie kwa makini na nitalifanyia kazi.
Sawa babangu, jitahidi kwa hilo basi, nakuomba.
Nitajitahidi. La mimi nilikuwa naelekea zangu godown, kuna wateja wanahitaji huko. Kwa mama nikuache niwahi kufika kwa wateja.
Sawa baba, karibu tupo.
Shukrani.
Nafasi ya kupatia inatosha. Siwezi kuona mwanamke ambaye ni dhalimu. Nenda kwenu, naishi kwenu huko huko.
Hapana mume wangu, sasa mimi unanifukuza usiku niende wapi?
Wewe wapi? Una kwenu? Una kwenu?
Kwetu ninapo, lakini si ulinioa niishi kwako.
Elizabeth, nimekuvumilia sana. Hata kama angekuwa ni nani, hebu fikiria miaka mitatu. Hauonyeshi hata jitihada zozote za kwamba mwanaume wangu unapambana.
Umekaa tu ndani, kazi yako ni kucheza choo tu. Maana yake nini?
Mimi sio makosa yangu. Maana tumepima, daktari ametuambia tuna tatizo, lakini kwa nini unanitendea haya?
Sihitaji. Naomba unisikilize, nimechoka. No?
Hapana, Mungu nisikilize. Nisikilize mume wangu.
Inuka twende. Sema kabisa uogope. Wewe. Toka. Baba, nenda huko kwetu kwa wazazi ndugu zako huko. Tena kuzaa.
Hapana mume wangu.
I say. Sikuhitaji hapa, ondoka, nenda kwenu. Wewe. Hivi unatoka wewe? Eh? Jichanganye. Kazi kujaza choo tu hapa. Kila mwezi tunazibua choo. Nani? Pita, mlango uko wazi. Ah. Bwana Manota.
Eh.
Ah, karibu ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Karibu sana.
Una safari?
Nitaka kutoka kidogo lakini kama una shida.
Mimi leo ni mgeni wa nyumbani kwako.
Ah, basi karibu.
Shukrani.
Za huko kutokako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka kuelekea wapi?
Ah, nilitaka kwenda kidogo kwenye mashamba yangu kule. Kama unavyoona kuna watu wanaendelea kuvuna mpunga, kwa hiyo nataka nikaangalia maendeleo ya kazi.
Sawa. Eh, lakini pia ukiangalia nyumba inaelekea kubana. Weka store.
Sio yamejaa, na ndio maana nimeweka hapo. Labda useme nijenge nyingine.
Ah. Haya bwana, bana. Kala mimi nimekuja hapa kwa shida moja. Leo nilikuwa nahitaji kujibu majibu ya watu. Inawezekana akawa anafurahisha, maana ni muda mrefu. Kama mtu mzima nimekaa nikafikiria. Namkumbuka Neema.
Neema, si Neema huyu wa siku zote au kuna Neema gani tena?
Huyo huyo.
Vipi kwani amekuwaje?
Nadhani ni siku nyingi aliwahi kutaka kuwa na mahusiano na mimi.
Ndio, nakumbuka vizuri. Na mimi nilikuwa kiherehere, nilikuwa mstari wa mbele kushawishi wewe uwe na Neema, lakini ukakaza mzee baba msimamo.
Sasa nimekaa nimefikiria kwa makini, kwa kina, lakini nikaona kwamba ni mwanamke anayenifaa. Kwa nimemkubalia.
Manota, Neema hafai kuwa mke wako. Neema si mwanamke sahihi. Neema ni mwanamke mchafu, tena kaba anayejiuza huko kwenye mabaa. Kwa kijana kama wewe unajitafuta kwenye maisha, Neema hakufai. Tafuta mke mwingine, sio Neema.
Lakini kumbuka wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kuniambia kwamba Neema ni mwanamke mzuri.
Ni kweli kwamba mimi nilipambana ili uwe na Neema, na mara nyingi alikuwa akinituma iwe hivyo, lakini hapo awali Neema sikumchunguza tabia zake. Baada ya kwanza